Vizuri sana sana. Tunajua mwaka jana wakati janga la corona limetikisa dunia na Tanzania kiujumla, hayati aliyekuwa rais JPM alizungumza, na miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza, aliruhusu wataalamu wa tiba asilia kusaidia kupambana na COVID-19. Na kipindi kile ziliibuka dawa nyingi sana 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 sana, na uaminifu kwa tiba asilia ukarudi. Lakini zipi ni changamoto kwa watu kutokuamini tiba asilia?
Mimi binafsi kwanza kabla sijajibu swali lako namshukuru Rais Magufuli kwa ameweza kuonesha namna gani ile ndoto yangu inaweza ikatimia. Mimi niliamini kabla hata ya kutengeneza dawa inawezekana. Lakini changamoto unayokwenda kukutana nayo ni mawazo tofauti. Ukitazama historia ya Tanzania, Mtanzania elimu yake sana kama kubezi Uingereza itakuwa Marekani. Ndio Mtanzania jinsi alivyo. Na asilimia kubwa ya Watanzania hawaamini kuwa wao wanaweza. Mimi nilipata kisa kimoja na kuja kulijibu hili swali lako. Nilipata kisa kimoja, niliwahi kuitwa na watu wa mamlaka wa ukimwi pale Ocean Road pembeni hivi. Wakubwa wale waliniita baada ya kuona kwenye gazeti dawa bora ya VVU yapatikana Tanzania. Baada ya siku mbili nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaenda pale. Bahati nzuri nilienda na watu kama wawili watatu hivi. Wakubwa wale wakaniambia bwana, wakaja timu yote ile, tukakaa mezani pale, nikawasikiliza kwa kina sana. Baada ya kuwasikiliza kwa kina, nilijua naitiwa nini. Na mimi wakati na mtu alioni challenge, alileta watu 50. Akaniambia, Msigwa, wewe unasema unaweza kuondoa virusi kwenye damu. Kwa hiyo mimi nalipa gharama, sikupi wewe, nalipa hospitali ya Muhimbili, vipimo kabla na baada. Sasa ile karatasi mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilivyofika pale kwa wale wakubwa walipozungumza, nikatoa ile karatasi. Nikaambia hii ni mara ya pili. Mengi si ningependa kuyasema, lakini nikamwambia hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza niliitwa Ikulu juu ya jambo hili wakati anatawala Kikwete. Nikamwambia hili jambo linawezekana. Tatizo ni uelewa. Na uelewa unakuja katika vitu viwili ambao tafiti yenyewe nimeimalizia mwezi huu. Unaposema unaondoa virusi kwenye damu, inatizama kwenye mashine ya viral load machine, kiasi inachoangalia kiwango cha virusi mwisho hakionekani. Lakini unaposema unaondoa ule mstari wa positive, ile ni memory kwa mujibu wa taaluma hiyo ya kimagharibi ambayo mimi sikubali vizuri. Sikubali. Kwa hiyo nikaonesha ule ushuhuda, nikaambiwa sasa bwana, inalazimika dawa iingie kwenye mkondo, yani isajiliwe. Wakati huo hata sheria bado ya kusajili dawa. Kwa hiyo ikatulazimu tusubiri sheria, na sheria ilivyofika, ilivyoanza kufanya kazi, ndio tukasajili dawa na dawa ikaanza kufanya kazi. Lakini sasa baada ya hapo nilikuwa naonesha zaidi ya mara tatu, naamini kauli za rais marehemu zimesaidia kiwango kikubwa sana kutokana na vielelezo nilikuwa napeleka. Nilikuwa napeleka ushahidi wa kimaabara ya hospitali ya Tanzania, ushahidi wa kimaabara hospitali za nje, namna gani ukitumia dawa ya 4E9 kwa muda wa mwezi mmoja virusi zaidi ya 800,000 vinaondoka. Lakini changamoto unakutana nayo ni mtu anaona kwa nini niipitishe dawa fulani, kwa nini sipitishe dawa fulani. Kwa hiyo tulimwandikia rais aliondoka na kopi Wizara ya Afya kuonesha kuna kila sababu ya msingi ya kuzipa nafasi dawa hizi ambazo si za chemical na zikutengenezwa na wengine ili ziweze kusaidia katika kutatua matatizo. Na tulipeleka hiyo si barua tu, lakini ushahidi wa kimaabara, ushahidi wa video, sehemu zote ambazo nilikusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4E9. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo ilikuwepo, lakini mimi naamini Magufuli amefanya kazi nzuri sana na katika upande huu wa dawa, kwa sababu kikubwa ni kuthibitisha ulichosema, sio kusema unachojua. Dawa ziko nyingi za maradhi tofauti tofauti. Ufanisi wa dawa yako au wa dawa hiyo ni kitu gani? Sawa. Na ni aibu kwa mtazamo wangu, taifa lenye umri wa miaka ya 50 au 30 au 40, Kushindwa kuwa na suluhisho la tatizo lililojitokeza katika taifa lenu, ili msubiri mtu agundue au atengeneze awaletee. Kama yeye hakugundua, ina maana hamna watu wa kuweza kuondoa kile kilichowakabili katika tatizo. Sasa Magufuli alichokifanya ni kuambia watu mnaweza, kuwajenga kisaikolojia kuwa mnaweza kutatua matatizo yenu, na ndio heshima ya mtu. Heshima ya mtu inajengeka kwa kutoombaomba na kutatua matatizo yanayokukabili katika safari yako ya maisha. Lakini ukiwa ni tegemezi, heshima yako haitokuwepo.